Mwenye nguvu, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, Mungu atupendaye sana, mwenye uaminifu siku zote, wakati wote, majira yote. Yeye ni mwema na mwenye uweza wote na mamlaka na nguvu. Karibu tena katika asubuhi nzuri, wakati mzuri kabisa wa kuendelea kutafakari. Neema ya Kristo ni kuu mno. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako ambayo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, hatuwezi kueleza. Matendo yako ni makuu na uweza wako ni mkuu, na falme na mamlaka yako imetawala vyote. E Bwana, asante kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Ninaomba rehema zako juu yetu sote, watoto wako, uturehemu, ututakase, uturehemu, utuoshe kwa damu yako, utupe na nguvu zako tena na kibali chako asubuhi hii na siku hii tena. Naomba damu ya Yesu ikatunenee mema familia, kila mmoja mmoja mahali pote na taifa letu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na kwa wema wako, wewe ujuaye watu wako na kuwasaidia katika madhaifu yao, katika mahitaji mbalimbali tulio nayo watoto wako. Asante kwa kuwa wewe ndio tushibishaye, wewe ndio tuponyaye, wewe ndio tuokoaye, wewe ndiwe utuinuaye tuweze kwenda salama katika jina la Yesu. Baba, mtazame kila mmoja yuko ambaye yuko mahali pagumu, amefikia maamuzi mabaya, lakini saa hii uje msaada kutoka patakatifu pako, umfikirie mtu yule aliye hospitalini, nyumbani, shambani, kazini, ofisini, popote ambako amechoka. Uweza wako ukamsaidie ili akurudie wewe kwa nguvu zako na kwa uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibu sana mpendwa mtoto wa Mungu, shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Ni asubuhi ambayo umeamka na inawezekana umebeba mzigo mzito wa mawazo, umetembea nao kwa muda mrefu, lakini ni asubuhi ambayo Mungu anaweza kwa uweza wake katika jina la Yesu kubadilisha mazingira, kubadilisha historia, kugeuza kile unachokifikiri au unachokiona kwa kikubwa na kigumu, anaweza. Nahum sura ile ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Unawaza nini asubuhi ya leo? Unawaza nini kwa wiki hii? Unawaza nini bado sasa? Unatafakari nini? Mawazo yako yakoje katika utukufu wa Bwana au mbele za Bwana? Unawaza nini? Mnawaza nini? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye wazo lake ni kuzuia mateso yasiinuke tena. Tunaendelea na kichwa hiki, msongamano wa mawazo. Tua mzigo wako, safari iendelee. Tua mzigo uliokulemea fikirani, moyoni, tua, safari iweze kuendelea, tuweze kusonga mbele, maana Mungu wetu yuko mbele, anataka twende mbele, hataki turudi nyuma. Haleluya! Ndio sababu anasema yeye atakabili, atakabiliana, atazuia mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Vifungo na uharibifu havitaruhusiwa tena mara ya pili. Asubuhi pia nataka tuendelee kuona kwa habari ya mawazo yaliyobeba tumaini. Tumaini kwa Bwana, mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo yaliyobeba tumaini letu la siku zijazo, la kesho, la kesho kutwa, mawazo yaliyobeba tumaini. Inatupasa kutembea na kuishi na kujazwa na mawazo ambayo yanatumaini, kwa sababu ndani ya mawazo mengi yawezekana tukawa hatuna tumaini, ama tukafikiri yaliyo kinyume, ama tukaenda kwa unyonge na udhaifu. Lakini katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo ninakutakia ukabebe mawazo yaliyojaa tumaini la Bwana, mawazo yaliyobeba tumaini. Na neno hilo tunaweza tukaliona kule kwenye Yeremia 29:11, mawazo yaliyobeba tumaini. Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mawazo yaliyobeba tumaini la siku za mwisho. Narudia tena kusema, asubuhi umeamka, umebeba inawezekana mawazo mengi na mawazo ambayo hayana tumaini, lakini mawazo ambayo pengine ndani ukitazama unaona kushindwa, unaona hakuna namna, hakuna uwezekano, hakuna njia. Hapo Bwana wa utukufu anataka uamini, anataka ujue kwamba yeye hakuwazii mabaya. Wewe hauwaziwi mabaya na muumba wako, Mwokozi wako. Yeye anatuhakikishia ana mawazo mazuri ya kutupatia ushindi, ya kutupatia kilicho chema siku zilizo mbele yetu, wakati wowote katika maisha yetu. Kwa hiyo inatupasa kuona neno lake, kwa hiyo lijaze ndani ya mawazo yetu hilo neno, au ndani ya moyo wetu, ili tutembee na wazo la kimbingu. Wazo la kimbingu, mawazo ya kimbingu ni mawazo yaliyobeba tumaini na sio mawazo yaliyobeba mauti au kushindwa au kuangamia au ubaya. Mungu hajabeba wazo la ubaya ndani yake asubuhi ya leo, mchana, jioni na usiku. Saa hii unaponisikia popote, ukiwa popote nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, Baba yako muumba wako anakuwazia yaliyo mema. Yesu anakupenda, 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 anakutazama, anaona kila kitu, anaona yote ambayo yanaendelea sasa, yamesimama mahali fulani, vikao vinavyoendelea, mipango mibaya inayoendelea au mipango mizuri inayoendelea. Yesu anaona kila kitu. Muumba wako anaona yote na anaweza kutawanyisha, kuyavuruga yale mabaya ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Usiwaze mabaya ukafanana na wale watesi, ukafanana na walio upande wa shetani. Waza yaliyo mema ambayo yanaendana na mbingu, ili upate ushirika na mbingu. Anasema anatuwazia yaliyo mema, mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo ambayo ndani yake tumaini la kimbingu limekaa. Unawaza nini mbele za Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya maisha yako? Unawaza nini? Unatafakari nini? Unaona nini mbele? Unaona kitu gani? Mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo yaliyobeba tumaini. Hebu tuone tena katika Wafalme wa Kwanza. Tusiwe na mawazo ambayo ni ya kukwamakwama, ya kusitasita. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 21. Tuone habari tena za Eliya. Taona kwamba Eliya alifika mahali amechoka, amelala chini, amelala kwenye mti, amelala kwenye kivuli, na anaomba afe, na amejilaza kiasi kwamba anataka hapo hapo afie hapo hapo. Kwa hiyo alilemewa ndani yake, alilemewa na alilemewa, akaona bora aondoke. Katika jina la Yesu, ikiwa una mawazo ya aina hiyo, na yafutike na yabomoke kabisa katika jina la Yesu, saa hii unaposikiliza habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Sura ya 18, sura ya 18 katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali, yani miungu, ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno, wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Na mstari wa 21, Eliya mtumishi wa Bwana anawauliza, mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Mawazo ya kusitasita. Wako watu wanatembea na mawazo ya kusitasita, mawazo ya kukwamakwama, mawazo mawili mawili, mawazo yaliyo na pande mbili. Maana yake kuna nguvu pande zote, au kuna nguvu moja upande mmoja, lakini mawazo yaliyo katika Bwana yanakuwa na nguvu za Mungu peke yake. Sasa ni hatari kutembea na mawazo mawili mawili. Yaani maana yake mtu ana mawazo mengi lakini yamegawanyika. Ana mawazo mengi yaliyogawanyika gawanyika, mawazo mawili mawili. Biblia, neno la Mungu linatufundisha au linatuonya, linatuelekeza kuto kusitasita katikati ya mawazo mawili mawili. Tutasita, anasema mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa mnamwamini Bwana au Bwana ndiye tumaini lenu, basi mwelekeeni Bwana. Au mkiwa mnaona kwamba kwa shetani ndiko sahihi, basi elekea kwa shetani. Kwa hiyo hapa anataka watu wanaomwamini Yesu wawe na wazo moja, wawe na nia moja, wawe na mwelekeo mmoja, watazame mtazamo mmoja, roho moja, ubatizo mmoja, Baba mmoja, Mungu mmoja, imani moja. Na anataka tusimame hapo tu. Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye anakuwazia yaliyo mema, lakini pia anasema kwamba kutupa tumaini katika siku zinazokuja. Tusiwe na kusitasita. Mawazo yako yako mahali una sita sita. Hata nikifika njia panda, Yesu aonyesha njia. Tunaimba wimbo huo wakati mwingine, na ni vizuri ukauimba wakati unajikuta uko katika msukosuko, kwamba Yesu, niko njia panda, nahitaji kuona njia ya kwenda. Yesu atatokeza njia, njia ambayo utapita wala usikwame. Mawazo mawili mawili, maanake kuna njia kulia, kuna njia kushoto. Kuna wengine wanakuvuta nyuma, kuna wengine wanakuvuta kulia na kushoto. Sasa lazima tujue kwamba hatutakiwi kusitasita. Mawazo ya kusitasita hayapendezi mbele za Bwana. Na anasema mwenye kusitasita ni sawasawa na wimbi la bahari, ni sawasawa na vile ambavyo mawimbi au upepo mkali unaweza ukaja ukapeleka maji kulia, ukapeleka maji kushoto, ukapeleka mbele, ukarudisha nyuma. Pande zote yanaweza yakapelekwa. Usiwe mfano wa bahari au mfano wa bendera, bendera ambayo inaweza ikaelekea upande wote. Upepo unakwenda, inakwenda. Ukisimama, imesimama. Lazima sisi twende na upepo wa Bwana Yesu Kristo, twende na uelekeo wa Kristo Bwana. Anatuelekeza au ana mwelekeo ulio sahihi, anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini, anatuwazia yaliyo bora, yaliyo bora, yaliyo safi. Endelea kutafakari ukuu, upendo na uweza wa Kristo Bwana aliye mtakatifu. Kwa hiyo mawazo ya aina mbili tofauti tunayaona hapa kwamba anasema mtasita katika mawazo mawili hata lini? Katikati ya mawazo mawili, katikati ya mawazo mawili, katikati ya mawazo mawili, kwamba mawazo ya kumfuata Bwana au mawazo ya kumfuata adui. Una mawazo kwa sababu ya magumu yaliyokupata, unawaza sana, unafikiri sana, unafikiri pengine hata useme uongo, unafikiri pengine hata ufanye dhuluma, unafikiri pengine hata uingie kwenye dhambi. Mawazo mawili mawili. Sai katika jina la Yesu, jazwa mawazo yanayoendana na mbingu na muumba wako na mwokozi wako ambaye amesema anakuwazia yaliyo mema, sio mabaya. Anakuwazia yaliyo mema, sio ya mabaya. Jina la Bwana Yesu na lisifiwe na litukuzwe sana. Hakuwazii mema, hakuwazii mabaya, anakuwazia mema. Hakuwazii mabaya, anakuwazia yaliyo bora yatakayokuongoza, Yatakayotuwezesha kuendelea kustawi na kuishi mbele zake tukimtumikia. Eliya akawaambia, msiwe wenye kusitasita. Lazima kuwa na maamuzi, maamuzi yaliyo sahihi. Msongamano wa mawazo unaweza kumletea mtu kusitasita, kubabaika babaika, kuhangaika hangaika. Basi yatupasa katika wingi wa mawazo tujazwe na Roho ya Bwana, tujazwe na neno, tuende katika neno, tutafakari katika neno. Yesu akubariki. Jina la Bwana lisifiwe sana. Mawazo yaliyobeba tumaini, vikwa uwezo huo. Endelea kuwa na mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo ambayo ndani yake liko tumaini la Bwana. Nisome neno la Mungu tena katika Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29, Nyakati wa Kwanza 29, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 16 hadi 18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 16 hadi 18, ninasoma. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapo, waliokutolea kwa hiari yao. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Jina la Bwana lisifiwe. Hizi ni habari ambazo ni katika roho wakati wa Suleiman mtumishi wa Bwana ambaye alipata nafasi ya kumjengea Mungu hekalu, na wakawa wamefanya changizo au wamefanya siku ya kupata fedha, na walikuwa wanaendelea katika maandalizi kwa ajili ya kutengeneza nyumba au madhabahu ya Bwana. Hapo tunachotaka kukiona ni ulinzi juu ya fikra, ulinzi juu ya mawazo. Tunaona ombi hapa, anaomba kulindwa hayo mawazo walionayo ya kumjengea Bwana madhabahu, mawazo walionayo ya kumtengenezea Bwana mahali ambako watalitia jina lake. Anaomba ulinzi wa fikra, ulinzi wa mawazo. Mawazo yanahitaji ulinzi, imani inahitaji ulinzi, utakatifu unahitaji ulinzi. Mawazo yamebeba jambo kubwa ambalo litazaa kilicho chema au kilicho kibaya. Mawazo mema ambayo yanaendana na ufalme wa mbingu katika Yesu Kristo yanatakiwa kulindwa. Mawazo ya kumtumikia Bwana, mawazo ya kumjengea Bwana madhabahu yanahitaji ulinzi. Basi ni ombi muhimu kuomba kwetu tuwe na ulinzi, fikra zetu zilindwe, mioyo yetu ilindwe, iwekewe ulinzi, kwa sababu isipopata ulinzi, yuko mshambulizi atakayeshambulia. Iko vita ya kiroho ya kushambulia mawazo, kuyameng'enya meng'enya au kuyapangua pangua au kuyavuruga vuruga, na ni mipango na vita vinavyotoka kwa Ibilisi. Na hapa ndipo tunaona neno linalotuonyesha kuomba ulinzi katika fikra. Tuombe ulinzi wa Mungu. Mungu aweke ulinzi kwako, fikra zako, mawazo yaliyo ndani yako, yaliyo safi, yaliyo mema, yaliyo bora, yanahitaji ulinzi, na yasipopata ulinzi, yuko mharibifu atakayerusha kombora ambalo Au niseme atakayeachilia magugu ambayo yatamea na yatakayozidi mawazo mazuri, mawazo mabaya yaweze kuchanua. Shetani ni mwenye magugu, na magugu aliyonayo kazi yake ni kupanda penye ngano safi, ili ngano safi ifunikwe. Au mtu akitenda mazuri hapo hapo atende mabaya. Ndiyo kusudi la mpanda magugu, kwamba inaonekana ngano, inaonekana na magugu. Mawazo mabaya, mawazo mema, vinachangamana au vinakuwa pamoja. Na Mungu hahitaji tuwe na ushirika na mawazo mabaya ya kushindwa, ya kuchoka, ya kufa, ya kukata tamaa. Mawazo mabaya hataki. Anasema hapa kwa neno lake, neno lake linatufundisha. Anasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, baba zetu, yani Mungu wa baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Kilichotangulia ni kwa habari ya kusema lile ambalo alikuwa anasema la kuhitaji kumjengea Bwana. Mstari wa 16, E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu. Akiba hii tuliyokuwekea ili tukujengee nyumba kwa jina lako takatifu, yatoka yote mikononi mwako na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu ndani ya moyo. Hapa anasema kile ambacho walikuwa wamejiandaa. Kwa hiyo ukisoma mistari ya nyuma utaona vile ambavyo huyu alikuwa amewekwa tayari kwa ajili ya kujenga hekalo, kujenga madhabahu ya Bwana. Sasa hapa tunapata kitu kizuri kwamba tuwe na mawazo makubwa ya kumjengea Bwana madhabahu. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya misukosuko iliyokupata? Katika misukosuko hiyo, katika misiba hiyo, katika machozi hayo, katika kutukanwa na kudharauliwa huko, katika hayo yote, wazo kuu liwe kumjengea Bwana madhabahu, kumjengea Bwana madhabahu, kumjengea Bwana madhabahu, kumjengea Bwana madhabahu. Unaweza kujenga madhabahu ya Bwana chumbani kwako, nyumbani kwako, hapo ulipo, hapo ofisini kwako, ndani ya gari yako, unaweza kutengeneza madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ni mahali ambako hapo watu hupeleka maombi, hupeleka hufanya ibada, hutoa na sadaka zao, wanamtolea Bwana sadaka. Sasa nikiingia kwenye eneo la sadaka, hapo kuna shida ya watu wengi kuongelea habari ya sadaka, wengine wanakimbia haraka. Ngoja niache hapo, lakini niseme habari ya kumtengenezea Bwana madhabahu. Sasa lazima madhabahu iwe na sadaka, lazima madhabahu iwe na sadaka, lazima madhabahu iwe na ibada, iwe na maombi, maombi. Kwa hiyo anasema popote unaweza kutembea na madhabahu. Iko madhabahu inayotembea. Katika Wakorinto anasema kwamba wewe ni madhabahu, wewe ni hekalu la Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna madhabahu inayotembea, inayohamishika. Na mahali unapokuwa ndani ya gari yako, maana yake ni kwamba fikra zako, fahamu zako na mtazamo wako katika yale magumu na mazito, ujue ya kwamba, utembee ya kwamba Yesu anaweza kuniponya. Yesu ananiwazia mema. Wameandaa kwamba ufukuzwe kazi, unyimwe haki yako, wameandaa ufe, wameandaa ufungwe, uharibiwe, lakini wewe utembee na mawazo ambayo Mungu ndio anakusudia, ukijua ya kwamba Kristo anaweza kukusaidia. Jenge madhabahu kwa namna hiyo. Maanake madhabahu ni mahali pia kuna uhusiano na ushirika kati ya mbingu, mwanadamu na mbingu katika utakatifu wa Bwana, kwamba hapo mahusiano, mawasiliano yanafanyika. Kuna mawasiliano kati ya mwanadamu na mbingu na ufalme wa Mungu. Mawasiliano yanaendelea hata ukiwa unatembea barabarani, madhabahu inaendelea kujengwa. Unajenga madhabahu ya Bwana, unajenga madhabahu ya Bwana. Usiwaze kulipa kisasi, usiwaze kutenda mabaya, Usiwaze kurudisha mabaya badala ya mema. Usiwaze kushindwa, usiwaze, usitembee na hayo, si sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa anasema akaomba ulinzi wa kulindwa mawazo, wa kulindwa fikra zake. Mawazo hayo yanatakiwa kulindwa. Mawazo yako, mawazo uliyoyabeba yaliyo mema yanahitaji ulinzi. Mawazo yamebeba ndoto, yamebeba kitu kikubwa cha baadaye, cha sasa na cha baadaye. Na kwa sababu hiyo inapasa kuomba ulinzi, inapasa kuomba ulinzi ili isifike mahali yakavurugwa au yakaingiliwa ikawa tatizo, ama yakakwama au kakwamishwa. Omba ulinzi juu ya fikra, juu ya mawazo mema ulio nayo. Na leo tutaombea hapo ulinzi juu ya fikra, juu ya mawazo, mawazo juu ya madhabahu ya Mungu mtakatifu, mawazo ya kutengeneza madhabahu ya Bwana, mawazo juu ya kumjengea Bwana mahali pa ushirika naye. Ni mawazo muhimu, lakini yanahitaji kuombewa, kuwa na ulinzi juu ya mawazo haya. E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na Mungu wa Israeli, ulilinde jambo hili mbele milele katika fikra za watu wako, ulilinde. Anasema katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Maana nyingine, ukayaongoze mawazo yao yaelekee kwako. Mawazo yetu yaongozwe, yamwelekee Bwana, yamwelekee Kristo aliye na mawazo safi, aliye na mawazo mema, aliye na mawazo mazuri, anayetuwazia yaliyo bora, yenye uzima, yasiyo na mauti. Hatuwazii yaliyo na mauti, anatuwazia yasiyo na mauti, anatuwazia yaliyo na utakatifu. Kristo aendelee kukutazamisha na mawazo yako yaelekezwe katika mbingu, yaelekezwe katika madhabahu ya Bwana. Elekea kumjengea Bwana madhabahu. Elekea saa hii tunapomalizia sasa, tuingie kwenye maombi. Endelea kuyaelekeza mawazo yako mbele za Bwana katika hali ngumu sana ya ugonjwa pengine ulio nayo, katika hali ngumu sana ulio nayo unayopitia ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, elekeza kwa Bwana. Elekeza mawazo yako kwa Bwana. Elekeza moyo wako kwa Bwana Yesu. Uelekeze moyo wako kwa Bwana. Inua macho yako ukatazame, msaada wake unapatikana katika mlima wa Bwana, inapatikana katika mlima wa Bwana, katika ibada hii, katika madhabahu hii, katika uneno hili inapatikana. Inapatikana amani, inapatikana uzima, inapatikana wokovu, inapatikana ushindi, inapatikana neema na rehema katika jina la Yesu. Karibu sasa tuweze kuingia kwenye maombi, na Bwana mwenye nguvu na mwenye uweza aweza kukusaidia. Unawaza nini juu ya Bwana? Waza kumwelekea Bwana, kumtafakari Bwana na kumjua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, nasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya msikilizaji. Ninaomba Baba ukamtazame kwa huruma na kwa rehema. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ninaomba muda huu, saa hii, ukaruhusu neema yako na fadhili zako katika jina la Yesu. Asante kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Pendwa msikilizaji, naomba ufatishe pamoja nami katika kuomba huku. Twende pamoja ukisema, E Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Unisamehe pale nilipowaza vibaya, pale nilipowaza kushindwa. Bwana Yesu unisamehe. Ninaomba rehema, ninaomba na neema katika jina lako Yesu Kristo. Naomba unisaidie, Ukayalinde mawazo yangu yaliyo ndani yangu yaliyo mema, ukaniondolee yale mabaya, yakabomolewe mawazo mabaya yaliyokamata fikra na moyo wangu, sawasawa na neno lako Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 18, kwamba ninaomba, seme pamoja nami kwamba unaomba kulindwa fikra zako, ukalinde mawazo safi sawasawa na neno lako, ukauelekeze moyo wangu, ukauelekeze kutafakari ukuu wako, ukauelekeze kutafakari wema wako, unielekeze, unipeleke kuelekea njia ya kwako, e Bwana, katika jina lako Yesu ninaomba msaada utokao juu kwako. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uweza wako, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, twende endelea kuomba nami naomba. Ninaomba neema yako kwa ajili ya fikra, kwa ajili ya moyo, kwa ajili ya fahamu zilizo ndani yetu. Mungu, ninaomba ulinzi, ulinzi tele. Wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema, wewe ambaye unatuwazia yaliyo bora, Mungu ambaye una mpango mzuri na maisha ya watu wako, una mpango mzuri na Tanzania, una mpango mzuri na msikilizaji anayenisikiliza. Ninaomba e Bwana ukatulinde katika yale mawazo yaliyo bora na safi ambayo yamelenga jambo jema, jambo la utukufu. Ninaomba ulinzi, ninaomba ulinzi na ninaomba uweza wako kabomoe bomoe kabisa yale mawazo mabaya yaliyojijenga kwa muda mrefu, yamezunguka na yameshikilia maisha ya watu wako. Ninayapiga katika jina la Yesu. Ninavunjavunja kabisa mawazo mabaya yaliyowakamata watu wako, ambayo yanazunguka ndani ya fikra na fahamu zao, ambayo yanatembea huku na kule. Ninayapiga katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya mawazo machafu, kila aina ya mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya yule adui, ninayakemea katika jina la Yesu. Ninaipiga roho ya mawazo mabaya inayonyemelea watoto wa Mungu, inayofuatilia wanandoa, inayofuatilia watoto katika familia zetu kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya juu ya wale vijana waliotwishwa mzigo wa mawazo mabaya, ninauvunja huo mzigo kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenye neema na rehema, ninaomba uweza wako kwa jina lako, yakavunjwe, yakaribiwe hayo mawazo mabaya ambayo yamejaza fikra zao, yamejaza mioyo yao, yasiweze sai katika jina la Yesu, wala yasikae kwao ndani yao tena. Bwana, ninaomba ulinzi wako, mawazo ya vijana wa kiume na wa kike yakapate kulindwa, yakapate kufunikwa damuni mwako, yakapate tena kuwezeshwa kwa uweza wako, ili yaweze kuzaa kilicho chema, yaweze kuzaa kilicho kitakatifu, yaweze kuzaa kilicho bora mbele zako Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondosha, ninatowesha, ninavuruga, ninapangua pangua yale yote ambayo yameachiliwa ama usiku ama asubuhi ama mchana ama kwa njia za giza na uchawi. Mawazo ya kipepo ninayapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayavunja vunja popote yanapofuatilia wana wa Mungu, yanapofuatilia wanandoa, yanapofuatilia vijana, yanapofuatilia watumishi wa Mungu, yanapofuatilia popote kwenye maisha yetu, ninayavunja, ninayafungia milango kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hayatafanikiwa, hayatasimama, bali wazo la Bwana litasimama. Wazo la Bwana linasimama, wazo lako jema linasimama. Wewe unatuwazia yaliyo bora, yaliyo safi, yaliyo matakatifu, unatuwazia kushinda, umetuwazia tumaini. Asante Mungu Baba wa rehema, kwa kuwa umetuwazia mema na una mpango mwema juu yetu katika maisha yetu. Nami nazivuruga kazi na mipango zote ambazo yule adui ameziachilia. Ninayapangua pangua yale waliosimamisha kwa njia za uganga na uchawi. Kila wazo baya walilo nalo, ninapiga vikao vya mawazo mabaya vinavyolenga kuangusha watumishi wa Bwana, vinavyolenga kuangusha watakatifu wa Bwana, vikao vya mawazo mabaya vinavyoendelea ili kuleta uharibifu kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, nyumbani na shuleni, kanisani, barabarani, katika jina la Yesu Mawazo ya kutengeneza ajali na mauti katika jina la Yesu. Napiga mawazo yanayotengenezwa ili kuleta dhambi na uovu. Ninapiga mawazo mabaya yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuleta vifo, kwa ajili ya kuleta mafarakano na magomvi katikati ya wana wa Mungu, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye ofisi, kila mahali mahali, ninapiga na vitawanyisha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, viharibike kabisa. Yesu wa Nazareti, Bwana wa utukufu, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Asante kwa ajili ya neema yako na uweza wako. Asante kwa sababu taarifa ya kwako ya kimbingu ni taarifa iliyo njema, ni taarifa ambayo inatupa kushinda, inatupa kusimama na kuendelea na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na uweza wako ukatembee na msikilizaji huyu, Roho wako akamjaze, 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 akamjaze. Fikra zako zijazwe, zitakaswe na ziponywe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaone njia ya Bwana, ukatembee na mawazo ya kimbingu kwa jina la Yesu, na iwe kwako sasa, na utukufu wa Bwana uendelee kukuangazia. Magonjwa ya kutoke na roho za mauti na magonjwa na ziharibu katika jina la Yesu. Mipango ya mawazo mabaya na ipiga na ivuruga, isifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila kibaya walichokuwazia kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakiamuru kuvunjika kabisa, ninaamuru kubomolewa kabisa, kisiweze kusimama popote, wakati wowote, saa yoyote, sasa, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu na mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu wa Nazareti, na iwe kwako na iwe sasa kwa washindi wa Bwana Yesu, kwa mashujaa wa Bwana. Na wewe ambao unahitaji kuokoka, damu ya Yesu kuponye na nguvu ya wazo la kuokoka ikujaze sasa, ikujaze sasa, ikujaze sasa kwa jina la Yesu. Nimalizie kwa kuomba kwa wewe ambaye unanisikiliza na unatamani kuokoka, ulikuwa hujaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma, fatisha sala hii pamoja nami. Sema: Ee Mungu Baba uliyeniumba, ninakushukuru kwa wema wako, kwa rehema zako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, zikafutwe, zikaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemkataa shetani na kazi zake zote katika jina lako Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala fikra zangu, tawala moyoni mwangu sasa na milele. Nipe nguvu nikutumikie siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa mtawala na Mwokozi wangu na Bwana wangu. Amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie na kukuwezesha utembee katika uwepo wa Bwana. Mbarikiwe nyote, neema ya Kristo iwe nawe, ukawe na siku nzuri ya baraka, wiki, mwezi na mwaka, ukawe na mafanikio, ukawe na ushindi katika jina la Yesu. Na iwe hivyo sawasawa na kinywa cha Bwana, sawasawa na kinywa hiki, kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Karibu tena na wakati mwingine. Kumbuka jambo muhimu pia kwenye YouTube channel hii, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kupeleka kwa wengine ili nao wapate neno la Mungu kwa njia hiyo. Na Mungu akubariki sana. Karibu, endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Na neema ya Kristo pamoja nawe. Amina.